Sifa Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Bosco Felician Sabuni.
Kwa nini uko hapa?
Tumekuja hapa kwa ajili ya uinjilishaji katika parokia Mtakatifu John Bariadi.
Ah, Parokia Mtakatifu John Bariadi kwa ajili ya uinjilishaji. Aha, ni siku ngapi ambazo mko mmeplani kuwa hapa?
Tupo hapa kwa muda takriban siku 7, wiki moja.
Aha, nini unaweza ukakisema tangu umefika hapa siku ya kwanza mpaka leo siku ya saba?
Kwa kweli na mengi ya kusema, lakini katika yote kurahisisha ni kwamba tumemwona Mungu. Kwa kwetu mahali hapa imekuwa ni baraka sana. TUMEKUTANA na watu ambao kikweli wameweza kuelewa kile ambacho tumekileta. Mtukio umekuwa mzuri zaidi sana, ukarimu wenyeji na mambo mengi ambayo yamefanyika hapa. Ni ushuhuda mkubwa Mungu ametunga kwenye maisha yetu, lakini zaidi sana hata kwa ajili ya watu wa Bariadi.
Ni outreach ya ngapi kwako?
Kwangu mimi ni outreach ya 5.
Outreach ya 5.
Yes.
Can you share experience?
Kwa kweli imekuwa ni moments fulani nzuri toka tumeanza mission hizi, kila mwaka unakutana na vitu ambavyo Mungu anakushangaza. Outreach ni sehemu nzuri ya kumkomaza, kumjenga mtu kiimani, lakini kumuonesha namna gani Mungu amemwamini, anaweza akamtumia, na ni sehemu ambayo pia tuna meet challenges mbalimbali ambazo zinakuwa zinatukomaza pia katika kupambana na mambo ya kiroho. So ni exposure nzuri, pia ni chance nzuri ya kuzidi kufahamu zaidi huyu Mungu tunayemtumikia, lakini pia kujua namna gani tunaweza tukamtumia Mungu kwenye kupambana na vitu mbalimbali kwenye maisha ya kawaida.
Umesema kwamba outreach ni sehemu ambayo tunapata challenge au changamoto mbalimbali. Kwa mfano, outreach ya mwaka huu ya Bariadi, kipi ambacho umekiona kwako ni kama changamoto?
Kwa outreach ya Bariadi naweza nikasema sio changamoto kusema kana kwamba ni changamoto za jumla, lakini zile changamoto tu ambazo zipo katika ministry, yani it's obvious tunazitegemea tukutane nazo na namna tunavyozisolve, tunavyopambana nazo na tunaona ushindi ni miongoni mwa furaha ambayo tunaipata, kwa sababu tunakutana na changamoto. Sometimes tunaenda sehemu kuna battle fulani, lakini mwisho wa siku Mungu anawashindia.
Unavyosema bado unamaanisha nini?
Tunamaanisha kuna mapambano katika ulimwengu wa kiroho.
Ah, wow, battle maana yake mapambano katika ulimwengu wa kiroho. Naam, umehudhuria outreach 5. Ipi kubwa kuliko unaweza ukasema 100% this is the best?
Kwa kweli toka nimeanza outreach nashinda ni level katika grade gani, lakini zote zimekuwa best kwangu. To me hii hapa pia imekuwa miongoni mwa outreach bora kwangu. Nimeenjoy.
Ah, kwa Bariadi babala uongo.
Yes, Bariadi imetisha.
Ah, imetisha sana. Basi sawa, upo live online CCR_OnlineTV wanakufuatilia. Unaweza ukasema nini kwa mtu ambaye hajafanikiwa kufika Bariadi?
Kwa mtu ambaye hajafanikiwa kufika Bariadi, inawezekana kuna namna nyingine alifika pamoja na sisi, whether kwa michango yake, kwa sala zake. Mungu ambariki sana. Lakini wewe ambaye pengine ulitamani kufika au kuna changamoto yote imetokea hujafika, naweza nikasema tumekuwakilisha vyema. Mungu amejishindia na mambo ameenda vizuri actually.
Ah, jambo zuri. Unatarajia kuondoka lini?
Jumapili tutakuwa safarini kuelekea Dar es Salaam, so na imani tutafika salama.
Amina. Mungu akubariki sana kaka Bosco. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, tulikuwa na mwalimu ambaye alihudumu katika mazingira haya ya Bariadi Gospel Outreach, viwanja vya Parokia Mtakatifu John Bariadi. Ninakushukuru sana, endelea kutufuatilia CCR_OnlineTV.